Na mtazamaji, zilikuwa sherehe zilizojaa shamra shamra wakati Rais William Ruto alipowaongoza Wakenya kusherehekea miaka 59 ya sikukuu ya Jamhuri.
Kwa kweli Wakenya walitumbuizwa na bendi ya jeshi na nyimbo za vijana na pia wazee.
Wakenya wa tabaka mbalimbali walifika katika uwanja wa michezo wa kitaifa wa Nyayo kwa sherehe za 59 za sikukuu ya Jamhuri. Usalama hapa uliimarishwa huku maafisa wa polisi wakiwaelekeza waliofika katika sherehe hizo. Huku milango ya uwanja huu ikifunguliwa mapema saa 12 asubuhi, waliofika katika sherehe hizi walifanyia ukaguzi wa kiusalama. Kinyume na awali, sherehe za mwaka huu ziliandaliwa chini ya kauli mbiu ubunifu na teknolojia. Kundi hili la vijana kutoka Ngong likionyesha ubunifu wao kwa kutengeneza viti kutokana na chupa za plastiki.
Kuliko zibaki zikichafua environment ama zikuwe zikiharibu mazingira yetu, ni ubunifu mpya kwa wakati kama huu. Tukaamua kukuja na kitu kama hii yenye inaweza rudishwa kwa environment zetu kama za shule, za viwanja zetu. Support ya serikali, at least tuweke points mahali tunaweza pata hii material.
Ubunifu na teknolojia ndo kauli mbiu ya maadhimisho ya sherehe za Jamhuri mwaka huu, na kwa vijana hawa ambao wanatumia chupa za plastiki kutengeza vitu mbalimbali ikiwemo viti, ni matumai yao kwamba serikali itawasikiza na kuwapiga jeki ili waendeleze ubunifu wao hata zaidi. Viti ndani vikipambwa kwa rangi za bendera ya Kenya na walohudhuria wakitumbuizwa kwa njia mbalimbali. Bendi ya jeshi la Kenya, nyimbo za uzalendo na michezo ya kuigiza ni baadhi ya tamasha zilizoandaliwa hapa. Yote haya yakidhihirisha umbali tulikotoka kama taifa. Zainab Said, Darubini.